Shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kusoma neno fupi tu kwa siku ya leo ili tuweze kukumbushana katika hii safari tunayo ya kwenda mbinguni, maana tulishagawahi kuyasikia haya maneno ya Mungu, na kwa wale ambao hawajapata neema ya kuyasikia, leo Mungu amependezwa kwamba tuweze kulisikia tena neno lake ili kwamba liweze kutubadilisha na kutuondoa kwa nafasi mbaya na kutuweka kwa nafasi iliyo nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo abarikiwe na ahimidiwe milele daima. Neno ambalo tutakwenda kukumbushana kwa siku ya leo ni neno ambalo linatuonyesha namna ya kuweza kupata shida, au ni neno ambalo linazungumza kwa ajili ya sifa, namna zinavyoletea mtu jaribu na magumu. Sifa za mtu hapa duniani, mwa hii dunia, sifa za mtu na ndilo jaribu lake. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukijua hivyo kwamba sifa za mtu ndizo zinazoleta jaribu na magumu, utaepuka kutamani kusifiwa na utamwachia Mungu ambaye anayestahili kusifiwa pekee, utamwachia sifa zake zote. Bwana Yesu atusaidie. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutaangalia Samueli wa kwanza sura yake 18. Tutasoma kwa mstari wa 6 hadi 12. Tuangalie namna neno la Mungu linatufunza likituonyesha namna sifa zinamletea mtu kupata jaribu na magumu na matatizo. Ndiyo maana Bwana anataka tumsifu yeye peke yake. Tusitake kuchangia sifa na Mungu, tutapata hasara. Kwa hiyo tunasoma Samueli wa kwanza sura 18 mstari wake wa 6, mstari wake samahani, Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 6 hadi 12. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. 12. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, Ila 12. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atukuzwe. Tumesoma neno hili limetuonyesha namna hawa wamama baada ya Daudi kupata changamoto na ndugu zake kumwambia kwamba hautaweza kumwangamiza huyu Mfilisti. Wandugu zake walimshambulia sana ndugu yake Daudi, walimshambulia sana wale wakubwa zake kwamba nani aliyekutuma uje kujionyesha huku? Tunajua wewe ni mtu wa kiburi, unataka kujionyesha kwamba wewe unataka kupigana na huyu Mfilisti utamshinda. Hiyo tunaijua namna neno la Mungu linazungumza kwa utata aliyoupata. Akafikia kupatana na mkwe wake na baba mkwe kwamba atakayemwangusha huyu Mfilisti ambaye ni Goliati atamzawadia na atampatia mtoto wake aweze kumuoa. Sasa wakati Daudi alikwenda kupigana hivi vita na huyu Mfilisti akamwangusha kwa uwezo wa Mungu. Basi wamama wale walikwenda kutoka katika miji mbalimbali, ndivyo Biblia inasema, wakatoka mjini wakaanza kumsifu, wakaanza kumpigia matari na kucheza. Sasa Daudi hakuwatuma wale wanamke wake kwamba waseme hayo maneno, ila walisikia tu furaha ya kuona adui ameangushwa, wakatukuza mahali Mungu alipitia, wakamtukuza na kumsifu Daudi. Kumbe huku mwingine sasa inamkera moyoni mwake. Ndio maana tuwe makini na watu. Kuna mtu unaweza kumuona ni Mkristo mwenzako mzuri tu au ni ndugu yako, lakini akawa na wivu kama vile Kaini alikwenda kumsikilia ndugu yake Abeli wivu. Jamani, tuepukane na hali ya wivu. Wivu ni mbaya sana. Hata kwa kazi ya Mungu huko nakutana watu wanatiliana machuki na wivu. Ukifanikiwa wanapandisha wivu, wanakuzushia jambo moja tu wakuangamize. Bwana tusaidie na kutuokoa na hali ya wivu. Wivu ni mbaya. Kuna wivu mzuri wa neno la Mungu, wa kazi za Mungu, na kuna wivu wa shetani. Wivu wa shetani umewatawala watu wengi. Unakutana wako wanaabudu Mungu, lakini dhambi ya wivu na chuki imewanyongonyeza mioyo yao, wala hawafurukuti. Na shetani anawafungia kamba kwenye miguu, anawaambia acha watumike kazi ya Mungu, lakini wangali na ile dhambi ya wivu na chuki, hawaendi fasi. Mungu wetu atusaidie ili tusiwe na wivu mbaya na tusiwe na chuki. Jamani, ukitazama watu wa Mungu wamefungwa na hili pepo la wivu. Hataki mwingine ainuliwe, hataki mwingine afaulu. Yaani ni Mkristo lakini hataki mwenzake afanikiwe. Wivu na mnyonga roho, anasikia kama vile anaweza kuanguka afe kuliko kuona mwenzake namna anafanikiwa. Wivu ni mbaya. Kaini aliona ndugu yake anatoa zabihu namna ilivyopaa mbinguni, akasikia wivu na chuki kapanda. Halafu ile chuki na wivu ni majirani. Akafika anafanya nini? Akachukizwa moyoni mwake. Alipochukizwa, kilichotokea tunakijua, aliandaa njia ya kumwangamiza ndugu yake. Ndio maana tuepuke dhambi hii ya wivu. Ukiona mwenzako anafanikiwa, furahia. Ukiona mwenzako anafaulu, furahia. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba hata nijaposema kwa lugha kama za malaika, nisipokuwa na upendo wa kupenda jirani yangu afanikiwe, mimi ni kitu bure. Ukiwa na wivu utakuwa na chuki, na mtu kama na chuki wala wivu, huyo unapitago naona jirani yake ni kwenda kuuchawi. Yaani chuki na uchawi wanaishi pamoja. Mtu akiwa na chuki, yaani iko mlango wa kwenda kuchawika. Mungu wetu atusaidie sana. Alafu neno la Mungu limetufunza na kutuambia ya kwamba huyu Daudi alipofanikiwa kumwangamiza ule adui yao ambaye ni Mfilisti Goliati, watu wakamsifu, watu wakamsifu, watu wakacheza kwa sababu ameangusha yule Adui ambaye alikuwa amewapelekesha. Alafu huku mwingine naye anazusha vita, akasema kweli hawa wanasema mimi nimeangusha maelfu tu, yeye ameangusha makumi elfu. Basi shida ikaanzia hapo. Ati roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamuingia mara moja Sauli. Ndiyo maana ati hii roho mbaya ilipomwingia Sauli, ati akaanza kutabiri. Kumbe roho mbaya inaweza kutabiri. Roho mbaya inaweza kutabiri. Ndiyo maana utakutana wakati yule mtumishi wa Mungu ni yule Mikaya alipoletwa ili kwamba naye atabiri katika wale 400 ambayo imesha kutabiri pale kwamba mfalme atashinda vitani. Mtu mmoja tu ndiye alisema ukweli wa Mungu. Wengine wote wale manabii waliotabiria mfalme walikuwa eti wameingizwa pepo la uongo. Ndio maana usipotaka sana kumkaribisha Roho wa Mungu na akuongoze katika haki na kweli, ukibaki bila kuongozwa na Roho wa Mungu, ubaki tu katika kutumia hisia tu za watu, hisia zako, kusikiliza tu mambo ambayo unayasikilia, sikilizo na yapachika, usijue kwamba shetani ni mjanja. Utajikuta unaenda kuangamia kama huyu mfalme aliyetabiriwa na manabii wengi. Kumbe Bwana ameruhusu pepo la uongo liwaingie vinywani mwao ili wamtabirie uongo, mfalme aende kuangamia. Lakini Mikaya mtu mmoja kaja katika wale wengi akasema, nimemuona Bwana, nimeona Bwana. Pepo mchafu alitoka akaenda mbele za Bwana akamwambia eti amruhusu aende kuwaingilia wale manabii. Wakaingiliwa wote na pepo mchafu wa kusema uongo, wakamtabiria mfalme ataenda kushinda. Alafu walipoenda kule Mikaya mtu mmoja akasema, pepo wachafu wameingia hawa manabii wote vinywani mwao, kwa hiyo ukienda kule utaangamia. Kofi pa wakampiga, na mfalme akasema aingizwe kwenye jela. Alipoingizwa kwenye jela, tunajua mambo yaliyotokea. Mfalme alienda kule, lakini masikio yenye kurowana hayasikiangi. Alishajua huu ni ukweli wa Mungu, lakini hawa wote watatabiri uongo. Huyu mmoja njoo akoje kusema kwamba anasema ukweli. Acha nibadili mavazi. Akaenda vitani, hakurudi. Neno la Bwana likatimilika. Sasa angalia, kama utajengea kwa manabii, kama utajengea kwa misingi ya hawa manabii ambao ni wengi wametawanyika kwa ulimwengu wote mzima, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, utadanganywa. Bwana Yesu atusaidie ili tusidanganywe. Bwana Yesu atusaidie ili tumlinde na kumtunza Roho Mtakatifu ambaye anayenena ukweli kuliko kuwatumainia maprofeti. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Ati neno linasema ya kwamba pepo mchafu kutoka kwa Bwana akamwingia Sauli, naye akaanza kutabiri. Alitabirishwa na nani? Na yule pepo mchafu. Je, pepo mchafu anaweza kutabiri? Neno la Mungu liko wazi. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ukiwa na moyo mgumu wa kutokusikia mahusia ya Mungu ya kweli na kufata tamaa za mwili na kufata wale wanaodanganya, eti Bwana naye atakamata zingine nguvu akuongezee ili uzidi kupotea na kuamini uongo huo ambao umeukusudia kuupokea. Bwana tusaidie wapendwa, Bwana tuhurumie na Bwana tutie nguvu. Hakika katika ulimwengu ni shida tu, ni shida na matatizo. Bila Roho wa Mungu hatuwezi kwenda fasi. Bila Roho wa Mungu hatuwezi shida lolote, hatuwezi kufurukuta kusema kwamba tunaweza kupambana na kushinda haya maasi ambayo yamekwisha kutawanyika katika ulimwengu. Ulimwengu umetawaliwa na uovu na uongo. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba Mfalme Sauli pamoja na ufalme wake akamsikilia wivu, akasikia chuki ikampanda ndani yake, Akaazimia kumuua Daudi ambaye alikuwa amepatana naye, akaahidiana naye kwamba mwenyewe naweza kutuangushia huyu Mfilisti, mwenyewe alishatupelekesha na tuweka roho juu, mwenyewe naweza kumwangusha huyu, nitamzawadia. Lakini angalia sasa, promesa za wanadamu ni za uongo, ila promesa ya Mungu ndiyo ya kweli. Alishamprometre vile anamwahidi kwamba atamzawadia mwenye ataangusha huyu Mfilisti. Lakini wimbo tu, chuki ni mbaya, wivu ni mbaya. Wimbo tu, hakuna kitu walimupa, hakuna zawadi walimupa, wimbo tu, maneno tu. Basi akaazimia moyoni mwake kwamba huyu nitamuangamiza tu, asije akanibeba. Si kweli ameua makumi elfu, hilo tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendo naye nitazama, una chembechembe za chuki ndani yako, unafuga chuki moyoni mwako, una wivu wa kuweza kuchukia wengine, ukijua kama chuki ni jirani ya uchawi. Huu ni mlango, chuki ni njo mlango wenye uko direct kuingia kwa uchawi. Utaepuka chuki. Usipoiepuka, mwisho wa maisha yako utaishia kwa uchawi. Utakuwa mchawi tena mbaya sana. Bwana tusaidie sana. Maana mchawi kazi yake ni kuua tu. Na wivu nayo inaletaka tu nini? Chuki na kuua. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana tusaidie wapendwa, tusiwe na chuki, tusiwe na mawivu. Wivu ni mubaya, chuki ni mbaya. Hakuna mrozi anaweza kukuroga bila kukuchukia kwanza, bila kukuonea wivu. Ana kitu hiki anakusikilia wivu, mwisho wa siku anakomalisha, anakuwa anakuchukia, mwisho wa kuchukia anakuangamiza. Ati Sauli naye akaadhimia moyoni mwake kwamba huyu Daudi ambaye amesifiwa kwamba ameua makumi elfu ni lazima nimuue. Ati akamu pepo naye mchafu, yani akatoka kwa Mungu. Hapa sasa unapita unaona kwamba ukiwa na chuki Bwana atakuongezea na nguvu za kuzidi kudidimia ili uangamie. Pepo akatoka mbele za Bwana kwa sababu alishaona mlango umekuwa wazi. Huyu mtu anachukizwa, ana chuki na mazuri, anachukizwa na mazuri. Sasa pepo wakamwingia, akaanza naye kutabiri. Alipotabiri nini iliyotokea? Eti Daudi alikuwa mbele yake akimpigia kinanda, akimsaidia. Mtu wa chuki hata anaweza kumsaidia, hata anaweza kumfanyia nini, hata anaweza kumbeba mgongoni kama ana pepo la chuki, kama ana wivu. Huyu mtu mwenye wivu na chuki anakuwaga anataka yeye awe juu ya wengine, anataka kila mara ajilinganishe na watu. Akikutana mwenyewe na mshida, basi huyu atauawa. Hili ndilo lilisababisha Sauli kusema, kwa sababu amemshinda sifa ya kusema kwamba watu wanaimba kwamba basi yeye ameua makumi elfu zake na Sauli ameua makumi, ameua elfu zake. Basi chenye kitamsaidia pamoja na ile chuki yake ambayo ameizingatia moyoni mwake, basi akaamua auawe. Ndipo alipokuwa yule pepo mchafu amempanda, ameunganishwa na ile chuki ambayo alikuwa nayo, akaazimia sasa kumpiga mkuki. Ndipo alichukua mkuki akamwangushia Daudi ili aweze kubamizwa kwenye kibambazi, kwenye ukuta, na aweze kumalizika, aweze kuangamia. Unaona sasa wivu, unaona sasa chuki kama inaelekea tu kuuana tu. Bwana tusaidie na Bwana tusamehe, ili kwamba tuepuke chuki. Chuki ni mbaya, wivu ni mbaya. Bwana Yesu atutie nguvu na Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuzidi kukesha, ili kwamba tusije tukaingiliwa na pepo hili la chuki wala wivu. Tunasoma neno la Mungu, tuangalie namna Biblia inatuambia kuhusu hii chuki, namna inavyo Pelekea watu kuangamizana. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Danieli, Danieli sura 5 mstari wake wa 21 hadi 28. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Neno linasema hivi: akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukalowa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. 22. Na wewe mwanawe, e Belshaza, ukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi. 26. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. 28. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Bwana Yesu atusamehe na Bwana Yesu atukuzwe na atusaidie. Neno linatuambia huyu naye ni mwingine mfalme ambaye alikuwa anatawala. Katika kutawala kwake alionekana kumuasi Bwana Mungu. Alipomuasi Mungu akafanya mambo yasiyopendeza machoni pa Mungu. Wivu wa Mungu kainuka, hasira yake kainuka. Alafu akamwambia Bwana Mungu, akamwambia kwamba baba yako Nebukadreza aliweza kutembea vibaya mbele za macho yangu. Angalia balaa iliyompata. Alienda kulisha miaka 7 katika pori. Ati akawa kama vile punda mwitu, akawa na manyoya kama ya wanyama, kucha ndefu na mambo kadha wa kadha ambayo yalimubadilisha. Sasa imagine, fikiria kama mfalme Mungu hakukuwa na ile santima ya kusema kwamba ile hali ya kuona kwamba huyu ni mfalme, siwezi kumwaibisha na kumfedhehesha mbele ya watu wanaowatawala, nimugeuze kuwa kama vile awe mnyama aende kulisha majani kama ng'ombe katika pori.
Mungu ambaye hakukuwa na hisia ya namna hiyo wala ya kuhurumia kwamba kwa sababu huyu ni mheshimiwa, ni mtawala, kwa sababu neno la Mungu linasema kila utawala unatoka kwa Mungu. Sasa ukienenda vibaya, ukitaka kusifiwa, ukitaka kwamba uonekane wewe kwa sababu umewekwa kutawala, uanze kutawala watu wa Mungu kama ni wako, au uanze kuenenda juu, upandishe mabega juu kuzidi kipimo, Bwana atakushusha. Bwana atakushusha, jiinuaye atashushwa. Tusitake sifa jamani. Sifa zinaleta hasara. Sifa zinaleta hasara. Hakuna aliyejitukuza Bwana kamuacha akiwa imara. Hakuna aliyejiinua Bwana kamuacha akiwa tu anaenjoy na relax. Hakuna yeyote aliyejitukuza na kujiinua Bwana tu akamwangalia tu. Bwana kaishia tu kumwangalia akasema basi endelea tu, hakuna namna nitakufanya juu nilisha kupaka mafuta.